Hapa kutoa maelezo kidogo kwa ufupi kuhusu tangazo la serikali namba 417 lililotoka tarehe 24 mwezi wa 5 2019 likiwa na madhumuni ya utaratibu wa uvunaji na matumizi endelevu ya mazao ya misitu, yaani magogo, mbao, fito, nguzo na mkaa. Katika swala zima la uvunaji kuna utaratibu wa kuwasilisha maombi ya uvunaji kwenye misitu ya serikali kuu na maeneo ya wazi. Maombi yatawasilishwa kwa meneja wa misitu wa wilaya. Misitu ya halmashauri, maombi yatapelekwa kwa afisa misitu wa halmashauri. Na kwenye misitu ya kijiji, maombi yatapelekwa kwa mtendaji wa kijiji na baadaye kufikishwa kwa afisa misitu wa wilaya. Na katika swala zima la uvunaji, masharti kwa wateja ambao ni wavunaji wanatakiwa kwanza awe ni Mtanzania, awe na kitambulisho cha taifa, awe amesajiliwa kwa ajili ya biashara ya mazao ya misitu, awe na leseni ya biashara katika wilaya husika, awe mlipa kodi kutoka TRA na awe na uwezo wa kulipa tozo za misitu kulingana na sheria. Vibali vya uvunaji katika maeneo ya wazi, katika maeneo ya binafsi kitatolewa na afisa misitu wa wilaya na mvunaji atapewa leseni kwa kiwango cha kanuni za misitu za mwaka 2004. Mvunaji yeyote atakayekiuka maelekezo ya uvunaji katika mashamba binafsi, wakati wa kuandaa shamba lazima mvunaji aweze kuwa amepewa kibali kutoka kwenye kamati ya uvunaji ya wilaya husika, ambayo itakuwa inasimamiwa na wale wajumbe 7 ambao mwenyekiti ni DC, katibu ni meneja wa misitu wa wilaya. Mazao ya misitu kwa miti migumu, muda ni kusafirisha kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Lakini kwa miti ya kupanda ambao ni miti iliyotoka hizi exotic species, anaruhusiwa kusafirisha muda wote katika masaa 24. Msafirishaji wa mazao ya misitu atapaswa kupita katika zile barabara alizoelekezwa wakati wa kupita kwa ajili ya ukaguzi. Na katika mazao hayo ni lazima ahakikishe amelipa ushuru wa serikali pamoja na wa serikali kuu pamoja na halmashauri husika. Kwa hiyo kukiuka taratibu hizo, tangazo hili limetoa kidogo mkazo katika sheria kwamba kutakuwa na faini mbalimbali. Swala la usafirishaji wa mazao ya misitu kwa matumizi ya nyumbani kama vile mkaa, nguzo, fito, ni lazima kwamba mtu ahakikishe kwamba yale mazao atakayokuwa ameyanunua ayanunue kwa watu ambao ni waleseniwa, yaani watu ambao wamefuata taratibu za uvunaji, na awe na kuonyesha, awe na vidhibiti vya kuonyesha kwamba yale mazao yamenunuliwa katika utaratibu wa uvunaji uliokubalika. Na kama atakiuka hivyo, kuna faini hapo kati ya 100,000, 500,000 mpaka milioni. Kuna katazo la wauzaji wa mazao ya misitu bila kusajiliwa, ambao kidogo nao lilikuwa ni tatizo linalosumbua, kwamba unakuta watu tu wanasafisha shamba wanaweka mkaa barabarani. Kwa hiyo ni lazima kama mazao yoyote yanayopatikana ni lazima kuwe sosi yake kumetoka katika utaratibu wa uvunaji. Na katika usafirishaji wa mazao hayo ni lazima kuwe na hati za kusafirishia. Na swala la kukataza usafirishaji wa mkaa nje ya nchi, mkaa hauruhusiwi kusafirishwa nje ya nchi, labda kuwe na kibali maalum kutoka kwa waziri mwenye dhamana. Ila mkaa mbadala kama briquettes zinaruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi kwa kufuata utaratibu.
Songea TV.